Majina naitwa Joseph Chezue, ni mhifadhi hifadhi ya mazingira asilia Kalambo. Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha waheshimiwa wabunge kufika na kutembelea eneo letu hili la kivutio cha utalii ekolojia cha maji ya Kalambo. Tunashukuru sana kwanza kwa kupanga na kukubali kufika eneo hili, kwa sababu tunaamini kufika kwao hapa ni sehemu ya mabalozi wa kutangaza eneo hili ndani na nje ya nchi yetu. Kipekee niwashukuru sana hasa uongozi mzima wa bunge na wote ambao wameweza kusimamia safari hii. Mimi nipende wito wangu kwa wananchi kwamba utalii ekolojia usiwe wa watu wa nje tu, wapende vitu vya ndani waweze kuvitangaza, na katika kufika wananchi wanaweza na wao pia kuona fursa mbalimbali ambazo ziko hapa. Sisi tunahitaji watu kuwekeza katika nyanja mbalimbali, kwa pamoja katika mahoteli, vyumba vya kulala, lakini pia katika kutoa huduma za vyakula. Kwa hiyo kuwepo kufika kwa wananchi hapa, wanaweza wakaondoka na fursa mbalimbali katika eneo hili. Kwa ujumla kwamba sisi bado ni wachanga katika haya hapa. Hata sasa hivi tumeanza kupata shida kwa sababu tumeanza utalii lakini tuko kwenye ujenzi. Vyoo hivyo vyote hivi vya kisasa vimejengwa, havijaingizwa maji bado. Tunategemea watalii mkitoka chini mkipanda, mnaingia, mnaoga, mnafanya mambo yenu, mnabadilisha na nguo. Kwa hiyo hivyo havijakamilika, lakini kwa sababu ya watu pia wanapenda, lakini kuna uhitaji wa watu pia kwenda kuzoea, tunaweza kuwaruhusu pia na nyinyi muingie. Sasa hapa sisi kama taasisi, kama eneo hili liko chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Mwanzoni watu walikuwa wanashuka, kuna eneo ambalo liko kama wai pale chini, tuliacha kule tukapanda. Ukienda kule unafika sehemu ambayo ndipo maji yanaanza kudondokea kwenda chini. Sasa pale walikuwa tunafika tunakuchungulia, unarudi. Na wamefanya hivyo kwa muda mrefu, na sisi tumekuja kama wakala tumeanza, lakini baadaye tukaona kwa nini sasa tusione umuhimu wa watalii wetu kushuka chini, alafu wao wanayaona yale maporomoko kwa juu. Kwa hiyo tumefanya hivyo, sasa ruti tukaanzisha hii ya kuja hapa. Kwa hiyo hapa ndio senta yetu kubwa katika eneo hili, na tukiwa hapa sasa tutakuwa tumetengeneza sisi kama wakala huduma za misitu tumetengeneza hii ngazi zege chuma inayoshuka chini. Sasa kwenda chini tumeainisha baadhi ya vituo vya kumfanya mtalii afurahie pia maeneo. Eneo la kwanza ukitembea kama mita 259 hivi, ndio mara sehemu ya kwanza utaona maporomoko kwa juu kama 45%. Kwa hiyo pale tumempa heshima mkuu wetu wa taasisi Professor Dos Santos. Kwa hiyo Professor Dos Santos viewpoint. Hiyo ni viewpoint ya kwanza. Ukishuka chini kidogo utayaona haya maporomoko kwa 75%. Nayo ukiangalia utakuwa ndio mwisho wake kama 75%, 25 huoni chini. Kwa hiyo napo pale tukampa heshima mwenyekiti wa ushauri wa taasisi yetu, aitwa Brigadier Jenerali Mkeremi, Baraka Mkeremi, si kama mnamfahamu. Yeah. Kwa hiyo pale unaona 75%. Na baada ya hapo chini kidogo tuna viewpoint ya tatu ambayo ile sasa ukiwa pale unaona haya maji kwa 100%. Unaona yanavyoanza pale juu na mpaka yanavyodondoka chini. Pale napo tulimpa heshima aliyekuwa waziri wetu wa maliasili na utalii Dr. Kigwangalla. Dr. Kigwangalla alishuka kule chini wakati hata hatujajenga hizi ngazi. Kwa hiyo alifika pale na akaanza kuelezea kwamba mipango yetu ya taasisi ni ipi na nini. Kwa hiyo tukaona pia pale tumpe jina lake. Kwa hiyo hii ngazi tumejenga kwa awamu. Tumeanza maeneo hapa kujenga awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza tumejenga hii ngazi kwenye mita kama 183 na imekamilika. Inapita juu ya majabali hii, imekamilika 100%. Baada ya hapo awamu ya pili tumekuwa tunafikiria tuliplan kujenga mita kutoka hapo chini sasa mita 514 kwenda chini. Na hiyo ukijumlisha na hiyo huku juu utapata kama 697 mita. Is almost kilomita 1 sasa kwenda chini. Sasa hivi inawezekana pia uhifadhi pia umeongezeka. Tembo walikuwa wanapita wanapotea kabisa, lakini sasa hivi tuna tembo pia katika msitu wetu huu. Walikuwa wanapita, sasa hivi baada ya kupita na kupotea kwa muda fulani, sasa hivi wako around. Kwa hiyo tunao tembo japo huwezi kuona.
Lakini ukienda huko unakuta wako 10, wengine unakuta wako watatu. Kwa hiyo sisi tuna wanyama mbalimbali wanapita. Kwa hiyo tukaona hapa ni wakilishi tukuonyesha kwamba ukiwa eneo hili unaweza ukakutana nao hawa wanyama. Lakini hawa ndege ni kuonyesha kwamba maji yetu haya yanaingia ziwa Tanganyika. Kwa hiyo kwenye bichi ile kuna hawa ndege wa kila aina ambao wameweza kufika huko. Ni karibu. Hii destination yetu iko connected na beach ya ziwa Tanganyika. Kwa hiyo mtalii wetu akija hapa pia tunaambia kama unalala hapa, sasa hivi hatuna hostel lakini tuna matenti ya kuweza kuaccommodate wote nyinyi hapa. Kwa hiyo kama leo pia ni issue tu ya kuarrange vyakula, manani tunao ya kisasa na magodoro yake. Kwa hiyo wakija hapa tunafikiri kama anaamua kulala hapa jioni, anaweza akaamua akashuka chini beach akaona ziwa Tanganyika, lakini pia kuna mausafiri ya meli zile yamba na nini ambayo na meli nyingi ziko hapo ni kwa ajili ya hii barabara na kuishia mlivyoona ni bandari ya Kasanga. Kwa hiyo meli nyingi zinachukua hasa cement kupeleka Kongo na maeneo mengine ya karibu. Kwa hiyo mgeni wetu akija hapa tunampa connection na kwamba ukija hapa sio awe hivi hivi, kuna mambo mengi ya kufanya.
Sisi ni kamati ya Bunge ya Kudumu ya masuala yaUKIMWI, kifua kikuu, dawa za kulevya na magonjwa yasiyoambukiza. Tuko kwenye ziara tu ya kawaida ya kukagua miradi mbalimbali ya jinsi wadau na serikali wanavyoshirikiana kufanya kazi. Kwa sababu tulivyoona leo siku ya Jumapili, tukaona kwamba tumefika jana kutoka Songwe, basi tukaona kwamba basi katika siku ya leo na sisi tuweze, maana tunasikia wabunge wenzetu na hasa anayetokea huku Kalambo anaizungumzia sana Kalambo Falls. Hasa tulivyoona kwamba tumekuja huku tukaona kwamba itakuwa ni muda mzuri wa kuja kuweza kuona, because seeing is believing. Kwa hiyo ndio maana unatuona hapa, hawa ni baadhi ya wabunge. Basi wewe tunashukuru kwamba umetuelezea kwa ufupi.
Mimi naitwa Asha Abdalla Juma, maarufu wangu Mshua, mbunge kutoka mkoa mjini Zanzibar. Nawaambia Watanzania kwamba Tanzania sisi Mungu katujalia neema tele. Leo tulikuwa hapa kwenye ziara ya kamati huku Rukwa na tumekuja kutembelea maanguko ya Kalambo. Kwa kweli ni jambo zuri sana kwa wananchi wa Tanzania kuja, kwa sababu neema hii iko hapa. Utaona yale maanguko ya maji kwa nguvu sana, lakini kuteremka huku mpaka ukaone ni kazi kweli. Na mimi mshua wenu kuhakikisheni kama mimi ni mshua kweli, nimefika huko chini, lakini by the time narudi huko kwa kweli adabu imeniingia, na ni very interesting place kuja kuona. Kwa hivyo nasema tuungane na Mheshimiwa Mama Samia, rais wetu, kutangaza zaidi utalii wa nchi yetu, kwa sababu tunavyo vivutio vingi kama hivi. Hii waterfall ya Kalambo ni very interesting watu kuja, na sisi wa Tanzania tuna bahati, tunaweza kwenda mpaka karibu kabisa kwenye maji ambapo tunapakana na Wazambia wenzetu hawafiki, wao wanapambana na jabali kule, lakini sisi tunaweza kuona nice scenery ya Tanzania. Kwa hivyo naona wao Watanzania wengi wakipata fursa basi wafanye utalii wa ndani wa kuja kuona haya maanguko ya waterfall ya Kalambo. Kwa kweli tumefaidika, tuungane na juhudi za serikali yetu kusemea utalii uliokuweko, vivutio vilivyokuweko nchini yetu. Kalambo safi. Na mimi hapa nimeingia namtisha Mheshimiwa Kandege kwa sababu nimefika mpaka huko chini. Ikiwezekana mimi nakuja kusimama jimbo la Kalambo. Kandege, kaa vizuri.
Ya, mimi naitwa Antipas Zeno Mgungusi, ni mbunge wa jimbo la Malinyi mkoani Morogoro, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya UKIMWI, kifua kikuu, madawa ya kulevya na magonjwa yasiyoambukiza. Tupo kwenye ziara ya kikazi ya kawaida ya kamati ya Bunge. Tumetembelea mikoa hii ya kusini na leo tuko hapa mkoani Rukwa, hapa tuko wilaya ya Kalambo. Leo ilikuwa ni siku ya mapumziko ya kazi. Baada ya ibada ya wabunge tulipata wasaa, hata mwaliko wa mkuu wa mkoa, tulitembelea maporomoko ya Kalambo maarufu kama Kalambo Waterfalls. Ni maporomoko mazuri sana na ni yenye urefu kama mita 200 na kitu hivi. Ni ya pili kwa urefu barani Afrika. Iko chini ya wakala wa misitu Tanzania TFS. Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania wote watenge muda kuja kutembelea maporomoko haya. Lakini baada ya kumaliza pale tumetembelea hapa bandari ya Kasanga. Hii ni bandari nafikiri inaendelea ipo kwenye ujenzi sasa hivi, lakini wabunge tumeshukuru, tumefurahi kufika wengi kwa mara ya kwanza kujionea bandari hii, kuona ziwa Tanganyika. Lakini hapa ni jirani na Kongo. Tumeambiwa ukivuka tu masaa kadhaa na boti au meli unakuwa umefika Kongo. Kwa kweli ni maeneo mazuri sana kutembelea. Rukwa haionekani kuwa maarufu, pengine watu walikuwa na imani za kizamani au kwa Sumbawanga, si uchawi na kadhalika, lakini maeneo mazuri. Sumbawanga mjini kwenye pamepangika vizuri, watu wake ni wazuri, wanajishughulisha shughuli za uchumi, lakini vivutio vya utalii viko vingi ziwa Tanganyika. Kwa hiyo nawakaribisha sana huko kusini, hasa Rukwa na Katavi, ni maeneo mazuri sana vivutio, karibuni sana.
Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Ruvuma.
Lakini pia ni mjumbe wa kamati hii ya masuala ya UKIMWI, TB pamoja na magonjwa yasiyoambukiza. Leo hii tumekuja hapa katika tuko katika mkoa wa Rukwa. Katika mkoa wa Rukwa tumetembelea katika wilaya ya Kalambo katika eneo la Kalambo Falls. Katika eneo la Kalambo Falls ni sehemu ambayo tumekwenda kujionea mambo ya utalii wa ndani. Kupitia eneo hilo kuna maporomoko ya maji. Maporomoko haya ya maji yana urefu wa karibu mita 200 kwenda mpaka chini, karibu mita 900 kwenda chini, ili kuweza kuona yale maporomoko. Tumekwenda huko na kimsingi tumejionea. Jamani, mimi nimeshuhudia kabisa kwamba kumbe Tanzania tuna vivutio vingi sana vya utalii. Na hii yote hii tumefika huku kwa udhamini wa WaterAid. WaterAid ndio ambao wametudhamini mpaka tukaweza kufika huku, lakini tulikuwa tukiongozana na mwenyekiti wetu Mama Fatma Taufiki ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya masuala ya UKIMWI chini ya uongozi wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Ndugu yetu Job Yustino Ndugai, lakini pia ambaye kimsingi tunasema kwamba tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunazungumza tuko katika gati, tumekuja kuangalia masuala ya gati ya hapa Kalambo. Tumeona namna ambavyo serikali imewekeza sana katika eneo hili, kwamba awali walikuwa wanaweza kutega meli moja na wakaihudumia kwa wakati huo, lakini sasa hivi wanaweza, mradi huu ukikamilika, wanaweza kutega meli tatu na wakazihudumia kwa wakati mmoja. Lakini pia tumetembelea maeneo haya ili kuja kujionea masuala yanayohusu masuala ya UKIMWI, vipi maambukizi katika maeneo haya yakoje na hali halisi ikoje, shughuli za hapa zinaendeleaje na watu namna gani ambavyo tumejionea namna ambavyo shughuli hizi zinaenda na namna gani ambavyo wanaweza wakapata maelekezo ya namna ya kujikinga na masuala ya UKIMWI.
Naitwa Kasim Hassan Haji, ni mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe mkoa Mjini Magharibi. Trip is nice trip kwa sababu tumekuja kuona kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali. Tumekuja kuona ujenzi wa Ziwa Tanganyika au bandari hapa ambayo itakuwa inachukua container na kupeleka nchi ya DRC na Zambia, I think. Kwa hiyo hatua kubwa ambayo serikali inapiga inavutia, tunaona pesa za maendeleo zinavyokuja kufanya kazi kubwa serikali ambayo inakuwa. Tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini na mradi bado unaendelea. Ukikamilika nafikiri utakuwa mradi bora katika hii zone, angalau kwa kupunguza msongamano wa kupeleka makontena kwa njia ya magari. Hapa tutakuwa tunapeleka kontena kwa njia za meli hizi ambazo zipo. Nishukuru sana serikali yangu, nafanya kazi kubwa sana.
Naitwa Sebastian Muungano wa Ryuba, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, lakini pia sasa katika zoezi hili la kuwasindikiza wageni wetu ninamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Joseph Mkirikiti ambaye ana safari kazi nyingine kikazi, amesafiri kikazi. Kwa kweli nimefurahia sana ziara hii ambayo tunaongoza waheshimiwa wabunge, kamati ya bunge, kamati ya bunge inayohusu masuala ya UKIMWI na madawa kulevya pamoja na kifua kikuu. Wamekuja wamepita kuangalia maeneo ambayo yana vivutio vya uwekezaji, lakini vivutio vya kitalii. Tumeona matukio maeneo ya, tumepita katika maeneo ya Kalambo Waterfalls, maporomoko ya maji ya Kalambo tumeona. Tumekuja Kasanga, bandari ya Kasanga umeangalia. Kwa hiyo tunaona vivutio vipo vinavutia na tunatamani watu waweze kujifunza kutembelea maeneo yetu kwa ajili ya kuongeza utalii. Cha msingi tu ni kuongeza mbinu mbalimbali, kuongeza mkakati wa namna kuongeza na kutangaza vivutio hivi zaidi kuliko ambavyo tumeshatangaza. Wananchi, ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Rukwa na maeneo mbalimbali ya wilaya zote, niombe tuendelee kukua utalii wa ndani, tutengeneze utalii. Kwa mfano tumekwenda pale Kalambo Waterfalls, inapendeza, unaona maporomoko yalivyo asili. Tumekuwa tumezoea kuona maporomoko kwenye nchi zingine, lakini maporomoko katika nchi Tanzania, nchini Tanzania, karibu tuende kutembelea maeneo yetu yaone. Unachangia kiasi kidogo cha utalii wa ndani, shilingi 2000 kila mtu, basi unajionea maeneo vivutio vya kiutalii. Niombe hiyo ni utalii, ni elimu tosha kabisa.